Vipi mimi nitaneemeka? Vipi mimi nitaneemeka na dunia hii na nitastarehe na dunia hii? Waqad iltaqama sahib alqarn alqarna. Kwa hivyo hilo ndilo baragumu ambalo Mtume amelisifu katika hadithi hii kwamba ni kama pembe, qarn, pembe. Kwa hivyo imekuja kwa lafzi hizi ambazo zimekuja katika Qur'an na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo katika hadithi hii baragumu Mtume amelisifu kama pembe, ile pembe ambayo itapulizwa ndani yake. Sasa anasema kaifa an'am, vipi nitaneemeka na dunia hii? Waqad iltaqama sahibul qarni alqarna, ili hali yule mwenye kushika ile pembe ametayari ameishika ile pembe, ameiweka katika pahala pale ambapo anataka kupuliza. Wanaha jabhata, na tayari lile bapa lake ameliinua juu, anasubiri amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa asgha sam'a, na masikizi yake ameyaweka tayari, anangojea amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yantadhiru an yu'mara bin nafkhi fayanfukh, anasubiri apewe amri tu, aambiwe puliza, apulize. Kwa hivyo wakati Mtume alayhi salatu wasalam akisema maneno haya, anatujulisha, anatupa taarifa ya kwamba sahibul qarn, sahibu as-sur ambaye tumuita Israfil kama wanavyomuita wanazuoni, huyu Israfil malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa wale malaika wakubwa katika daraja ya Jibril, katika daraja ya Mikail, yuko huko juu, min ru'asa'il malaika, katika wale malaika wakubwa watukufu wale wa juu kabisa. Mmoja wao ni huyu Israfil ambaye anayevivia, anayepuliza. Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia huyu malaika tayari ashalikamata lile baragumu, anataka yuko tayari kulipuliza. Anayosubiri ni amri tu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo maana Mtume atuambia alayhi salatu wasalam, kaifa an'am, mimi vipi nistarehe, vipi nineemeke na dunia hii, ili hali tayari sahibul qarni qad iltaqama alqarn. Kuna time ya kustarehe hapo? Kuna time ya kuneemeka na dunia ili hali wakati uko tayari, wakati umesongea, na yule malaika aliyewakilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kufanya kazi hii yuko tayari. Katika hadithi nyingine ya Mtume alayhi salatu wasalam alladhi rawahu al-Hakim fi al-Mustadrak bi isnadin la ba'sa bihi jayyid, asema Mtume alayhi salatu wasalam, inna sahiba sur, inna sahiba sur, hakika yule mwenye kupuliza kwenye baragumu. Mtume hakumuita kwa jina lake fi hadhihi alahadith, amemwita imma sahib alqarn au sahib as-sur. Jina lake limekuja katika baadhi ya hadith ambazo wengi katika wanazuoni dhaafu hadhihi riwayat, lakini bimajmu'iha inaweza kufahamika kwamba jina lake linaitwa Israfil. Anasema alayhi salatu wasalam, inna sahiba sur, hakika huyo mwenye kupuliza katika baragumu, mundhu wukila bihi, kuanzia siku alipopewa kazi hiyo, kuanzia siku alipoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akapewa kazi hiyo ya kupuliza katika baragumu, musta'idun, yuko tayari. Yanzuru nahwa al-arshi, yuatizama upande wa arsh, yuatizama kule kwenye arsh, arsh ar-Rahman, yuangalia huko. Ndio ile hadithi ya nyuma inasema naha jabhata, bapa lake ameliinua juu, yuangalia kule kwenye arsh. Hadithi ya pili inasema yanzuru nahwa ايش? Nahwa al-arsh, anaangalia upande wa arsh. Kwa nini anaangalia upande wa arsh na huko amelikamata lile baragumu lake? Anasema alayhi salatu wasalam, makhafata an yu'mar qabla an yartadda ilayhi tarfuh, akiogopea ya kwamba aweza akapewa amri na yeye amri ile impite kwa kufungua na kufunga jicho. Yani ile amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuambiwa puliza, unfukh ya ayuhal malak, vivia ewe malaika, yule ambaye atakapewa amri hii ambaye tumesema ni Israfil, anaogopea isije ile amri akapewa na yeye akaikosa ile amri katika kufumba na kufumbua jicho, fi ghamdati ayn. Ndio anasema alayhi salatu wasalam, makhafata an yu'mar qabla an yartadda ilayhi tarfu ka'anna aynayhi kawkabani durriyan, macho yake ni kama Nyota mbili zinazowaka kwa ukali kabisa. Dhurriyan, nyota mbili ambazo zinang'ara, ambazo ni kali kabisa, zinaumulika, ndio macho yake, macho ya huyo malaika, kama alivyomsifu alayhi salatu wassalam katika hadithi hii, huyu malak ambaye atakayepuliza katika hili baragumu.